Naam, karibu katika sehemu yetu ya mwisho mtazamaji, tukiangazia maendeleo katika kaunti mbalimbali, hususan baada ya kukamilika kwa lile kongamano la magavana ambalo liliwaleta magavana kutoka kaunti mbalimbali katika maeneo ya Kakamega wiki iliyopita, na tunaweza kupata ripoti ya jinsi ambavyo waliweza kukongamana pale na hata kuangazia kile ambacho kiliweza kutolewa katika maeneo yale ili kuja kufaidi makaunti ama kaunti mbalimbali kote nchini. Tumeelezewa kwamba swala la ugatuzi ni swala zuri sana, manake maendeleo yameonekana wazi sehemu za mashinani, ingawa kuna baadhi ya changamoto ambazo zimeweza kutajwa hapa na Kivutha Kibwana ambaye ni gavana kutoka kaunti ya Makueni. Hivi sasa nataka tuingie kidogo katika kaunti yake. Ni kaunti ambayo nitasema imepigiwa mfano mzuri sana katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, kaunti ambayo watu wengi wanakwenda kujionea wenyewe kile ambacho kinachoendelea katika maeneo yale. Lakini nitaanza na hili tatizo ambalo liko hivi sasa. Mheshimiwa Profesa, labda tutaanza kuangazia, tuko katika ule msimu wa mvua, na wiki jana nakumbuka kuna wanahabari wenzangu ambao tuliwasiliana nao, tuliwatuma maeneo ya Makueni na kupata kwamba kuna mafuriko ambayo ni yametokamana na mvua, yameleta athari mbalimbali. Tunavyozungumza hivi sasa kuna baadhi ya watu wamefariki, utatuthibitishia hayo, lakini kuna hii mimomonyoko ya udongo ambayo pia inashuhudiwa maeneo yale. Kama kaunti, labda mikakati gani mmeweka kuhakikisha kwamba mnawasaidia wale wenyeji ambao wanaokumbwa na athari hizi za mafuriko?
Kwa kweli mafuriko yametuletea shida sana kwa sababu mpaka wa sasa watu 17 wamepoteza maisha yao. Mabawa 26 imepelekwa na maji na ingine 57 iko katika hatari na mpaka tujaribu kuhudumia. Hata kuna familia karibu 10,000. Unakuta kwamba watu wanapoteza nyumba, watu wanapoteza shamba kwa sababu maji yanakuja hata mimea yote inaharibu, inasomba kabisa.
Ndio. Inasombwa na maji. Aha.
Vile vile kuna hata town moja iko karibu na mto, inaitwa Kiaoni.
Aha. Aha. Aha.
Karibu nusu ya town ilisombwa na maji. Wakulima wengi wale wanafanya kilimo cha maji
Unyunyizaji. Aha.
kwa sababu vifaa vyao vyote vya kazi hiyo, kama generator na nini vimeharibiwa kwa sababu zimepelekwa kabisa.
Vimeharibiwa. Aha.
Sisi hata borehole zetu
Ndio.
zinapelekwa na maji.
Aha. Aha.
Na kama zile shamba kubwa kubwa za horticulture
Ndio.
katika Athi River zote pia zimeharibiwa.
Aha. Aha.
Kwa hivyo katika gharama ile tunayo na mabarabara ni karibu mahali kwingi sasa mabarabara yamekuwa ni shida.
Ndio. Aha.
Mabarabara ile ya national government na ya county government imekuwa ni shida.
Aha.
Kwa hivyo gharama nafikiria tumekadiria, kwa sababu leo tulikuwa na mkutano wa viongozi wote kutoka senators,
Wabunge.
wajumbe ndio na wabunge na MCAs.
Aha.
Tumekutana leo siku nzima. Tunaona kama gharama ile sasa imekadiriwa ni kama bilioni 2.
Aha.
Na hata sasa tuna changamoto za tutatoa pesa wapi. Tunafanya kazi na Red Cross na tunafanya kazi na NDMA ya kitaifa.
Ndio.
Tuko sote pamoja. Lakini shida moja kubwa sasa ni hela, kwa sababu Makueni nafikiri mahali pamekuwa na shida zaidi ni Tana River, Garissa, Kitui na Makueni namba 4.
Garissa, Kitui. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sasa hata tunashughulikia kuzungumza na serikali ya kitaifa, kwa sababu hili ni jambo kaunti haiwezi. Hata itabidi budget ile sasa tulikuwa tunatengeneza, tuseme kwamba tuibadilishe, tukiuliza wananchi kwa sababu ya public participation, tuibadilishe ndio tuwe tunaweza kutekeleza mambo kadhaa jinsi.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Na watu wengi sana mifugo yao, kuku na nini na nini zimesombwa katika nyumba zingine hata ikiwa haikuangushwa na maji, unakuta maji yalikuwa huku ndani na imeharibu kila kitu,
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
huko. Kwa hivyo unakuta acreage nyingi sasa kwa sababu ya changarawe kutoka kwa mito. Sasa mpaka tena tufanye kazi ya kusomba, tutoe katika mashamba ya watu. Kwa hivyo kwa kweli ni mvua ni nzuri, lakini hii imeathiri na sasa sisi tulianza kwanza watu hao Wamefelewa, tukaenda kuambia ni pole, hata wale wengine wameathiriwa, tukaenda kuzungumza na wao.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa kuangalia ni wapi kuna tutawasaidiaje kwa kama chakula, wengine kwa malazi, kwa sababu sasa wanakwenda kwa jirani.
Ndio.
Kwa hivyo sasa ni sasa hizo njia jinsi tutafungua, na kuna shida kwa sababu ikiwa kuna maji bado huwezi kutengeneza njia rahisi ama mabwawa yale yameharibika. Lakini ni jambo watu wanasema kwamba waliona mwaka wa 60 ndio kulikuwa mvua ya aina hiyo, hata El Nino haikuwa kama sasa mvua hii tumepata.
Mhm. Kama hii. Aha. Aha. Kwa upande mwingine unasema kwamba mnashirikiana na mashirika mbalimbali ambao kuhakikisha kwamba mnawafikia wananchi na kuhakikisha kwamba mnawasaidia. Upande wenu kama kaunti, labda kwenye mkutano wa leo mumeamua vipi, mtawasaidia zaidi ama ni mikakati gani mnaweka katika kipindi hiki kifupi kwanza kuhakikisha kwamba mnasaidia hii hali ilivyo?
Inamaanisha sasa lazima tubadilishe bajeti. Bajeti ile ilikuwa ni ya kufanya mambo mengine.
Ndio.
Sasa kwa sababu hatukuwa na hela ilikuwa zinaongojea mkasa, kwa sababu hatukujua kwamba tutapata mkasa.
Mhm. Mhm.
Inamaanisha sasa sisi wenyewe mpaka tuangalie bajeti yetu, tulete bajeti ingine sasa kwa katika kazi hii, tukizungumza na national government pia na national government tusaidie na Red Cross na wengine.
Ndio. Aha.
Hata tumesema sasa kuna county declaration of emergency status na tena tukasema kwamba hata wafanyikazi wetu tukatengeneza kamati kwenda mpaka sub-ward chini kabisa za kushughulikia jambo hili, kwa sababu ni jambo sio la mzaa kubwa, na watu wanaongojea serikali ya kaunti ile iko karibu isaidie na serikali ya kitaifa.
Aha. Ndio. Imeleta athari kubwa sana. Aha. Aha. Mheshimiwa Kivutha, wewe ni mmoja wa magavana ambao umejileta karibu sana na wananchi. Tukiangazia baadhi ya miradi ambayo umeanzisha nyuma, kuna mradi kama ambao unasaidia wananchi ambao ni wakulima wa matunda kama maembe na kadhalika. Kuna mradi unaosaidia wakulima katika kilimo hiki cha maziwa na kadhalika, na kuna miradi mingine ambayo unakuja nayo. Katika tangu uanze miradi hii, kuna faida yoyote imepatikana kwa mwananchi na pia katika soko, hususan sehemu ile ya Makueni, kuinua uchumi wake kupitia miradi hii?
Nafikiri kama waliposema level ya ufukara katika kaunti, mwanzo tulikuwa ni kama 60% below poverty line.
Aha.
Sasa wanasema kwamba tuko 6, 30, about 32, 35.
Umekata nusu.
Ni kama imekatwa, lakini hiyo bado tunaiangalia ndio tuelewe zaidi, kwa sababu ni kama tunaona kwamba hiyo ni kama muujiza.
Aha.
Tunataka tuangalie hiyo zaidi, lakini kitu tunajua ni kwamba kwa mfano ikiwa wakulima familia 12,000 zilikuwa zinalima maembe na sasa bei inakuwa ni ya nafuu, hilo ni jambo kubwa kwa wakulima.
Aha. Aha. Mhm.
Ikiwa vile vile watu walikuwa na katika maziwa saa ingine hata wanamwaga maziwa kwa sababu hakuna bei, na sasa wanaweza kupeleka maziwa ikawa packed alafu tukapeleka kwa supermarket.
Mhm.
Pia hiyo ni jambo nzuri. Tumeamua kwamba sisi tutafanya kazi zaidi ya uchumi wa watu wale wa chini. Ndio kama ikiwa sasa kuna hiyo factory ya matunda, na sasa tunafanya kazi na European Union tutengeneze juice. Maziwa kuna mahali kwingine hakuna hiyo hiyo kufanya packing, na kwa hivyo tunataka tuwe tunaweza kupeleka maziwa yote mahali tunafanya hiyo packing, ndio ingine iwe haisalii nyumbani.
Ndio. Aha. Aha.
Kwa hivyo tunaona kama tukitengeneza pia kiwanda cha asali, tunataka pia tuwe tunaweza kusaga unga, tunapata unga hata tunachanganya na hata ikiwa ni muogo ama nini, ndio iwe ni nzuri zaidi, na hata kupeleka kwa shule kwa uji wa watoto.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Tunaona kama kaunti nyingi tukiwa tunauliza ni nini watu wanafanya hapa zaidi, alafu tunaanza kufanya ile value addition.
Aha.
Tunaona hiyo itatusaidia. Na vile vile tunataka kuwa na kilimo cha maji, irrigation zaidi, mpaka hata kila mji wawe wana vidimbwi vidogo
Mhm.
vya kufanya kilimo cha aina hiyo. Kwa sababu hata mimi sasa nina shida, kwa sababu nilikuwa na kashamba kangu nilikuwa nimetengeneza kidimbwi na nikapata, nilikuwa na nyanya nzuri zinaendelea vizuri za eka moja.
Ndio. Ndio.
Sasa mvua imeharibu nyanya zangu.
Imeharibu.
Kwa hivyo, lakini sasa tukiwa na kilimo kama cha aina hiyo,
Aha.
watu watapata mali vizuri, na ni kitu tumeona kimefanywa Yatta.
Kwa Bishop Masika. Kwa hivyo ni kitu kizuri. Hilo ni jambo tunataka kufanya.
Mwisho kabisa, labda utuache kauli yako ya mwisho kuhusiana na maendeleo ambayo yanatarajiwa katika kila kaunti. Hapa sizungumzii kaunti ya Makueni peke yake. Profesa, umekuwa katika nyanja za uongozi, umezunguka maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Unawashauri vipi wa Kenya kuhusiana na swala la maendeleo wakati ambapo serikali za ugatuzi zinaendelea na hima yake hivi sasa?
Mimi ninafikiri kwamba ingewezekana Kenya tuache mtindo wa tukimaliza uchaguzi tunaendelea na siasa. Kwa hivyo kushughulikia mambo ya maendeleo inakuwa kwamba sio jambo. Na ndio nafikiria kwamba jinsi rais amesema kura tumezungumza, tumesema kwamba hiyo ni jambo limeisha. Rais pamoja na former prime minister, tuwe sasa kura zikiisha zimeisha, tunaingia kwa maendeleo na tunaangalia jinsi serikali ya kitaifa na hizi za ugatuzi zitafanya maendeleo pamoja, na serikali ya kitaifa iache kuona kwamba sisi wadogo tunashindana na wao, kwa sababu hakuna kushindana.
Ndio.
Sisi tunataka kwa kweli hata Rais Kenyatta angekuwa amesema hata ugatuzi ni yeye rais, hata pesa zinatoka kwa treasury, kwa hivyo ni jambo lake na analisukuma, na nafikiri ameona hivyo, ndio kwa sababu ameleta hii Big Four na sisi sote tunasaidiana.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hivyo nafikiri na tena tukiangazia zaidi ni nini katika uchumi wa sehemu fulani, ikiwa watu ni wafugaji, ni njia gani unaweza kupanua ufugaji? Ikiwa watu wanalima, tuseme wanalima mahindi sana na nini, unaangalia ni kwa sababu lazima sasa katika hiyo manufacturing viwanda viambatane na nini kile kinafanywa hapo mahali zaidi, ndio kunakuwa na value addition.
Ndio.
Lakini mimi naona kwamba nchi yetu inaendelea vizuri. Sijui nasikia pia kwamba kunaweza kuwa na ugatuzi mwingine, level ingine kama ya region.
Ndio.
Tukifikiria jambo hilo tujiulize hii gharama, kwa sababu sasa tunapata shida ya kuwa tuna hela ndogo. Kwa hivyo hiyo na wafanyikazi wengi watataka mishahara, tuangalie kwa sababu nafikiri katiba ya Bomas ilikuwa kama inasema hata kuwa kuna hizo 14, lakini hizi zingine zilikuwa sio nyingi kama 40 na.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hapo tuangalie sana sana jambo la gharama.
Aha.
Ndio tusipanue zaidi, tuwe tunalipa watu mishahara, lakini pesa zile sasa kufanya maendeleo zinakuwa ni duni.
Maendeleo hakuna.
Kwa hivyo hilo ni changamoto tu, jambo la si kusema kwamba hizo 14 ni mbaya, lakini kusema kwamba tujiulize.
Aha. Aha.
Na tena katika kubadilisha katiba, nafikiri ni tuone kwamba ibadilishwe kwa sio kupata maofisi makubwa makubwa, lakini kuangalia ni nini katika kutengeneza kuimplement katiba wakati huu wote, ni nini kile sasa kimekuwa ni cha shida, ndio tuangalie kama hata mambo ya vijana, jinsi katiba inaweza kusaidia vijana kuwa katika uchumi na nini.
Aha. Aha. Ndio. Aha.
Tuangalie katiba yote kwa ujumla.
Asante sana Profesa Kivutha Kibwana, gavana kutoka kaunti ya Makueni, kwa kutupa fursa siku ya leo na kuja kuzungumza mawili matatu kuhusiana na baada ya kongamano lile na masuala ya maendeleo kutoka katika kaunti ya Makueni. Fikra nzuri hii hasa kuhusiana na swala hili la awamu tatu hizi za uongozi kutoka serikali kuu, serikali ya maeneo na hata serikali za kaunti. Changamoto kwetu sisi pamoja na viongozi ambao waliopo kwamba tuangazie masuala ya gharama kama alivyosema, na cha mno ni kuangalia kwamba tunaitekeleza katiba vilivyo zaidi na kuangazia zile ajenda ambazo zimewekwa pale. Je, zinamfaidi mwananchi wa kawaida ambaye ndiye kila siku anaamka na kutoka kwenda kujitafutia ili kuinua uchumi wa taifa letu. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama. Kwenye muda usiokuwa mrefu ungana nami ni kuarifu na taarifa siku ya leo kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi.